Upende usipende, anaenda. Atakuna ati Gachagua, ati Rigathi Gachagua ni mweupe kama pamba. Sasa unasikia ati mtu anasema ati kufa makanga, kufa dereva.
Kufa dereva na abiria wote.
Na abiria je?
Kufa makanga, kufa dereva.
Na ukufe oria.
Makanga arudishe pesa kwanza. Kama uko kwa gari na kuna pesa ya abiria, atoe pesa ya abiria apea dereva. Na dereva agonge gari, wakufe wote basi. Huwezi kuja kutuambia atakufa makanga, kufa abiria. Na abiria pia ako ndani, makanga pia ako ndani. Na already tumetoa pesa. Na unatuambia ati kufa makanga, hatuko ready kukufa.
Wakufe wote.
Dereva akikufa, makanga toe pesa yetu.
Alafu akufe baadaye.
So, Mr. Speaker, tuanze kudanganyana hapa. Rigathi Gachagua wabunge walisema anaenda nyumbani. Sisi wanamngoja.
Singo serikali.
Kesho saa asubuhi na mapema, tarajia nyumbani.
Hawa.
Akitoka hapo anakuja kwa Koome pale pale home,
Madhira direct. Madhira.
aenda kwa gavana Nyeri.
Hawa.
Mnatuambia ati Gachagua ni mzuri aje?
Alime waru.
Mtu kila mara akikuja watu wetu ati UDA ni kampuni Mulima, ati wewe kuja usiku Gachagua hapa. Kama kuita jina la Gachagua inaweza fanya uchange nguo, ita. Kama jina ya Mosi wala inaweza fanya uchange nguo yako, ita jina yangu faidike. Lakini wacha kuita kitu ya uongo. Yenye hata unajua tu unadanganya wa Kenya. Sisi si wajinga. Ati Gachagua afanye hizi takataka zote. Alitukuja tumsifu ati Gachagua must stay. Ulisikia wapi? Anaenda.
Tusi baba.
Anaenda. Alituambia hakuwa analala. Alikuwa anangoja Raila Amolo Odinga.
Ameweka mtego.
Alikuwa anaamka saa 11 asubuhi. Ako State House. Anangoja Raila Amolo Odinga asiende. So Raila akaongea na William Samoei Ruto, nataka Rigathi Gachagua alale. Mtoe kwa kazi.
Hawa.
Aenda lale, acha kunichungulia. So Rigathi Gachagua yeye mwenyewe alichimba simu yake. Akadhani mtu mwingine ataingia. Ni yeye mwenyewe akipatikana ndani. Tunamgoja kwa Senate. Anaenda. Mtetee ati toa hata nguo baki uchi.
Hawa.
Tuone kitu yako. Ati Gachagua asiende. Wallahi billahi mamangu, home. Akikosa kuenda tunaenda maandamano sisi pia.
Hapo sasa.
William Samoei Ruto, Gachagua kama hajaenda nyumbani, tunaenda maandamano, aende. Alisema Kenya ni kampuni. Kampuni ya nani? Kampuni ya nani? Kila mara at Mount Kenya. Mount Kenya. Mimi natoka Siaya. Siaya hakuna Mount Kenya, hakuna Mount.
Iko.
Nyinyi hakuna Mount.
Kuna mlima.
William Samoei Ruto, chukua trakta, lima hiyo milima yote.
Hawa.
Ati Mungu unakuja kwa kupima akili. Ati Rigathi Gachagua ni mzuri. Wapi? Mimi najua Ruto ni president ya term moja, hapo na support. Amalize aende. Lakini kwa saa hii bado hatuko ready kutoa dereva.
Kutoa
Tunaanza na abiria, tunaanza na makanga.
Makanga mnyonge mnyonge.
Wacha tuanze na makanga. Tuking'oa dereva, nani ataendesha gari? Tutakufa.
Abiria watakufa. Tumefika Salga.
Wewe unataka kuambia atakufa dereva, kufa abiria. Dereva, bado tunakuhitaji hapa mbele.
Makanga ni wengi.
Chukua pesa kwa makanga, gongeza gari.
Makanga ni wengi.
Makanga iko mbele.
Na tunaweza change tunaweza chukua hata abiria tuweke akuwe makanga.
Akwe makanga. Kusema tu tao tao tao.
Makanga tunachukua mbele.
Kusema Bisenda town mbao inaweza shinda nani? Inaweza shinda nani?
Hata wewe unaweza kuwa, hata wewe unaweza kuwa.
Kugonga tu gari pa pa mbao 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 mbao. Inaweza shinda nani? Mnakuja kutuambia atakufa makanga kufa abiria. Kila mara watu wetu, kila mara watu wetu.
Aterere, aterere.
Bwana, tumechanuka akili. Utapiga mdomo hapa na uvote. Na Ruto anajua vizuri. Akiwacha Rigathi Gachagua anajua, si ajui. Anajua. Akiwacha hii Rigathi Gachagua atajua jui. Na amekubali kutumia mali yake yote. Gachagua aende nyumbani.
Hawa.
Na ataenda. Sasa anatumia pesa kila mahali, anatumia pesa. Oh, munitetee. Rigathi Gachagua, wache kuharibu pesa yako. Kuna pesa mingi, wache kuharibu. Kaa na pesa yako.
Chakula kwa
Utumie. Ndugu yangu, unaenda nyumbani. Watu wenye wanakupe kama wabunge wao wenye kutoka kwao walisema Gachagua must go. Wewe unakuja kusema hapa ati Gachagua ni nini? Kumbafu wewe.
Na slippers ya 100.
Ati Gachagua asiende, Gachagua asiende. Gachagua ni baba yako.
Na longi ya chwani.
Mwache kutupima akili bwana. Ati mbunge ni malaya.
Hawa.
Mbunge yangu ni Otiende Amollo. Mbunge yangu sio Otiende Amollo, sio malaya. Otiende Amollo.
Senior Counsel.
Otiende Amollo. Ukili. Aliongea kizungu sina ubunge yote hii Kenya. Unataka kuja kuita mbunge wangu ati malaya. Mbunge unaita ati mbunge. Anakaa Karen. Unakaa Soweto.
Kwa nyumba ya 100, nyumba ya 3,000.
Una
Bwana maliza tu.
Nyumba ya mabati.
mtu anakaa kwa nyumba, mtu ako nje na anakuambia unafungua mlango ni kujolee. Mtu analala kwa nyumba, nyumba zimesikana. Kichwa iko kwake, mguu iko kwa jirani. Tuambie hapa ati mbunge ni malaya. Kumbafu wewe.
Na stove ya 300.
Bwana, tuheshimu wabunge. Tuheshimu hao wabunge. Mr. Member, Speaker, wewe ndio unaniambia nimalize.
Nimekupatia dakika mingi sana. Unaona ulianza kuongea dakika ngapi?
Sasa ulipea mjukuu wana akiongea.
Saba. Saba. Hata si saba, ni nane.
Wacha nimalizie Mr. Speaker. Asante sana, najua wewe ni hiyo lengo nyingine.
Ah.
So what
Ang'o timore baba? Kuna mtu amempiga.
kwani wewe ndio umeona hiyo kitu sahihi?
Watu wasizoee huku.
Malizia.
So Mr. Speaker, kuna watu wameanza kuja Jacaranda. Na mimi naambia free. Mmekuja hapa mmetupata.
Maanisha watu wamemzoea.
Usione ati wewe ndio uko na siasa kushinda kila mtu. Majamaa, unaweza kuja hapo ongea kisungu zako zote. Mimi nikuja hapa niongee hizo Kiswahili yangu mbaya mbaya. Hizo kisungu zako zote hakuna mahali itaenda. Hakuna.
Kizungu akulangi kizungu wapi?
Hakuna. Hakuna. Ya mwisho nikimalizia Mr. Speaker. Kwa hii mambo imetokea Mombasa. Mambo ya Nur, sio Nuru Okanga. Mambo ya Nur Jenzan.
Amekulwa.
Nur Jenzan, watu wa Mombasa. Abu nimekuja Mombasa nikadhani mtachanuka na bado mtachanuka.
Musa amekulwa tena.
Inakuwaje mkufu? Ati mkufu amechukua loan, mkufu. Mtu amekufa, amefufuka, akachukua loan.
A dead person.
Mkufu.
A dead person amechukua loan nao.
Mimi ndio maana nilisema pesa yangu siweki kwa bank. Pesa yangu nalala nayo kwa mfuko.
Hapo uchimbe kwa
Ama nichimbe chini.
uchimbe hata kama
Ama hizo bank zote wakora.
wakora ni
Ule mama analia saa hii.
Wamechukua pesa yake yote,
Ati bwana yake alichukua pesa.
kila kitu. Na bwana ni mama janaza sijui
Awido.
mama jane, mama widow, a widow.
Awido. Awido.
So ningependa kuambia watu wa Mombasa, watu wa Mombasa, watu wa Mombasa na bank zote za Kenya na bank za Mombasa, huyo mama mpe haki yake.
Asante.
Kama sio hivyo, kama unatoka Mombasa, kama unatoka Mombasa na pesa hii iko kwa bank, tutachukua. Asante sana.
Bwana.